Kwenye maeneo ambayo tumeyatenga. Lakini ndugu zangu, kwenye hili swala la machinga, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi hayatoshi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni ukweli usiopingika, mwanamama huyu alishika nchi katika kipindi kigumu, lakini ameonesha ubingwa, ushupavu wa wakina mama. Wakina mama oye! Kwamba sisi tukikabidhiwa jambo hatujawahi kushindwa, tunalitendea haki na tunalisimamia kwa ukamilifu na kufanya hata ziada. Alishika nchi katika kipindi kigumu, lakini ametuvusha salama salmini. Na katika kipindi hiki amefanya maamuzi mengi, mengine magumu, lakini yote yamekuwa ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu tukufu adhimu la Tanzania. Sasa katika hili pia zimetoka bilioni 5 kwa halmashauri kadhaa ambazo lina wafanyabiashara wadogo wadogo wengi, Temeke ikiwemo, kwenda kwenye maeneo ambayo tumeelekeza wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana wamachinga waende, na ambao bado wana changamoto ya kimiundombinu kwa maana ya choo, pengine sakafu iwekwe vizuri. Mama yetu ametuona, mama yetu amewaona wamachinga na ametoa fedha kwenye mpango wake ule wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19. Lakini pamoja na hayo, kwenye ule mgao, simwona mama mfuko wake ule umekuwa ni mkubwa, si ndio? Trilioni 1.3, trilioni 1.3. Temeke na sisi tuna fungu letu, tuna fungu letu zuri kabisa. Tumepata karibuni bilioni 5 hivi, au sio mkurugenzi? Si ndio mchumi? Almost bilioni 5. Hebu tupige makofi kwa Mama Samia Suluhu. Tulikuwa tuna changamoto ya madarasa 157 kwenye shule zetu sekondari ndani ya manispaa ya Temeke. Yaani hapa ninapozungumza, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa kile ambacho hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, amekielezea jana kwamba wanafunzi wote wa form 1 wataingia kwa mkupuo mmoja Januari. Manispaa ya Temeke tumepata bilioni 3.14 ujenzi wa madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya wanafunzi kuingia wote mwakani 2022 mwezi wa kwanza. Tupige makofi. Lakini pia kwenye swala la afya tumepata pia fedha. Toangoma tunakwenda kujenga kituo cha afya, tumepewa milioni 250. Lakini pia kwa sababu tuko bado kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID Uviko 19, na mapambano hayo ni endelevu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuna silaha nyingi, na kati ya hizo silaha chanjo ni silaha madhubuti. Chanjo oye! Na mimi nimeshachanja, si mliniona nilichanja na niko vizuri. Kwa hiyo kuna hela tumepewa kwa ajili ya kufanya kampeni, na najua kwa hili ni kushukuru sana shehe wetu wa wilaya, ulifanya uhamasishaji mkubwa sana na umetusaidia kwenye misikiti mingi hapa Temeke, mmeweza kuchanja. Tunakushukuru sana shehe wetu wa wilaya. Pia tumepewa milioni 300 za ujenzi wa jengo la huduma za dharura. Tupige makofi jamani, haya ni mambo mazuri.
Lakini kubwa kuliko lote, kwenye hizi fedha ambazo tumepewa, tuna pia milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa bweni kwenye shule yetu ya sekondari Kibasila. Sasa kuna ambulance pia mbili pale tumepewa. Kwa hivyo kiukweli tuna sababu zote za kuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais. Na mimi nitumie fursa hii pia kuwaomba sana viongozi wa dini, wazee wetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, baraza la mawaziri, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu viongozi wetu wanafanya kazi kubwa usiku na mchana katika kuhakikisha wanatuletea maendeleo. Nitumie fursa hii kuhakikishia wanatemeke kwamba hizi fedha tulizopatiwa, na nikihakikishie pia chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio tumeshika dola, ndio tunasimamia utekelezaji wa ilani, kwamba fedha hizi ambazo tumepatiwa tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa. Tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa, na kile ambacho kimeainishwa kitaenda kufanya kazi iliyoainishwa. Kama ni madarasa 157, mkurugenzi, tupate madarasa 157. Ukitupa madarasa 160 sio mbaya, kwa sababu utakuwa umejibanabana, umeweka, umejiongeza. Lakini ukitupa madarasa 150 tutaanza kuulizana maswali. Uzuri uko na timu yako na timu yenu, mko vizuri. Mimi naamini mtasimamia hili kwa uweledi mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya wananchi, na sisi wasaidizi wake ni lazima tusimame kidete kuhakikisha maono yake yanafikiwa, na wananchi lazima wajue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea ahueni, kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Fursa hii pia kuwatangazia wananchi wa Temeke sensa itakayofanyika Agosti 2022. Uzuri wenye viti mpo, na sasa hivi kamati zimeshuka mpaka kwenye ngazi zenu, ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, kamati za sensa. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wote na viongozi wetu wa dini, wengine hapa ni wajumbe wa kamati ya wilaya, baraza la wazee, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kujiandaa na kuhesabiwa.